Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie utamaduni wa Kiafrika. Utamaduni wa Kiafrika. Utamaduni wa Afrika unajumuisha tamaduni zote ambazo ziliwahi kuweko katika bara la Afrika. Dhana ya utamaduni wa Afrika nzima ilijadiliwa kwa makini katika miaka 1960 mpaka 1970 katika muktadha wa harakati ya Negritude, lakini imepoteza mtindo katika masomo ya Kiafrika. Mpasuko mkuu ni kati ya Afrika ya Kaskazini pamoja na Chadi na pembe la Afrika ambayo ni sehemu ya ulimwengu wa Kiislamu, na Afrika ya Kusini kwa Sahara ambayo imegawanywa katika idadi kubwa ya tamaduni za kikabila zikiwemo za Niger na Congo, sana sana za Kibantu, Nilo ni Sahalan katika maeneo ya Sahara na Sahel na sehemu za Afrika ya Mashariki, Khoisani, wazao wachache wa Tanzania na kusini mwa Afrika. Uenezi mpana wa Kibantu unaojumuisha maeneo ya Afrika ya Magharibi na Afrika ya Mashariki, Afrika ya Kati na vile vile Afrika ya Kusini ni matokeo ya uenezi wa Bantu katika milenia ya kwanza BK. Utumizi mpana wa Kiswahili na lingua franca unaonyesha zaidi athari ya Kibantu juu ya utamaduni wa Afrika nzima. Asili ya wakazi wengi wa Afrika ni kuwa wazawa. Afrika ina makabila mengi ambayo hayawezi kuhesabika na vikundi vya kikabila na vya kijamii. Baadhi ya vikundi hivyo vinaashiria wakazi wengi ambao ni mamilioni ya watu, vingine ni vikundi vidogo vidogo vya watu elfu kadhaa. Baadhi ya nchi zina makabila zaidi ya 20 tofauti tofauti na ni tofauti sana katika imani. Katika ramani unayoiona hapa, rangi ya dark blue huwakilishwa na Afro-Asiatiki, rangi ya njano huwakilishwa na Nilo Saharan, rangi nyekundu ni Niger Congo A, rangi ya orange ni Niger Congo B, yani Bantu, rangi ya kijani ni Khoisani na rangi ya pinki ni Austronesian. Hii ni bara ya Afrika ikiwakilishwa na baadhi ya hizo nilizozitaja hapo. Ramani hii inaonyesha mgawanyiko wa familia ya lugha za Kiafrika na baadhi ya lugha kubwa za Afrika. Ile ya Kiafrika kiasili inahusu Afrika Kaskazini kupitia pembe la Afrika na Asia ya Magharibi. Ile ya Niger Congo imegawanywa ili kuonyesha ukubwa wa familia ndogo ya Kibantu. Bara la Afrika lina mamia ya lugha na kama lahaja zinazozungumza na makabila tofauti zinajumuishwa, idadi ni kubwa zaidi. Kupitia makadirio mengi, Afrika ina zaidi ya lugha 1000. Lugha na lahaja hizo zote hazina umuhimu sawa. Baadhi huzungumzwa na watu mia chache tu, nyingine huzungumzwa na mamilioni. Katika Afrika, kati ya lugha maarufu zaidi zinazozungumzwa ni Kiarabu, Kiswahili na Kihausa. Nchi chache za Afrika hutumia lugha moja. Kwa sababu hii, lugha rasmi kadhaa zinatumika za Kiafrika na za kutoka nje. Baadhi ya Waafrika pia wanaweza kuzungumza lugha mbalimbali kama vile Kimalagasi, Kiingereza, Kifaransa, Kireno, Kihispania, Kibambara, Kisoto na nyinginezo. Lugha za Afrika huonyesha umoja wa tabia na vilevile tofauti. Familia nne kuu na maarufu za lugha za kienyeji ni lugha za Kiafrika za kiasili. Ni familia ya lugha zaidi ya 240 zinazotumiwa na watu milioni 285 walioenea katika pembe la Afrika, yaani Afrika Kaskazini, Asia ya Magharibi na maeneo ya Sahel. Familia ya lugha za Kinilo Sahara inajumuisha lugha zaidi ya 100 zinazozungumzwa na watu milioni 30, hasa huzungumzwa nchini Chadi, Ethiopia, Kenya, Sudani, Uganda na kaskazini mwa Tanzania. Familia ya lugha za Kinija, yani Kongo huko, inazungumza sehemu kubwa ya Afrika Kusini kwa Sahara na pengine ndiyo familia kubwa ya lugha duniani miongoni mwa lugha nyingine. Idadi yao kubwa ni lugha ya Kibantu inayozungumzwa sana katika Afrika Kusini kwa Sahara. Lugha za Khoisani zina idadi ya lugha 50 zinazozungumzwa kusini mwa Afrika, takribani watu 120,000. Baadhi ya lugha za Khoisani ziko katika hatua kutokomea. Jamii za Khoi na Sani ndizo zinazochukuliwa kama wakazi asili wa sehemu hii ya Afrika. Senta mapema ya maandiko ilikuwa ni Africa Inc. Road. Pamoja na nchi chache mashuhuri katika Afrika ya Mashariki, karibu nchi zote za Afrika zilisiliki lugha rasmi zilizoasilika kutoka nje ya bara na kuenea kupitia ukoloni au uhamiaji wa binadamu. Kwa mfano, katika nchi mbalimbali Kiingereza na Kifaransa hutumiwa kwa mawasiliano katika nyanja za umma kama vile serikali, biashara, elimu na vyombo vya habari.
Kiarabu, Kireno na Kiafrikansi ni mifano ya lugha zisizo za asili ya Kiafrika ambazo hutumika na mamilioni ya Waafrika leo. Tofauti na Kimalagasi kisiwani Madagaskar ambako Waafrika walihamia kutoka barani wakikuta wenyeji kutoka Indonesia. Hello Africa. Back to Africa movement. Hello Africa, twende tukangazie sanaa na Afrika. Kumekucha Afrika.